Expectations za wasikilizaji na wasomaji na wananchi labda zilikuwa kubwa mno kuliko tulichokileta, lakini naomba tu niwape faraja kwamba hakuna tulichokiona ambacho nyie hamjakiona hakijawagusa. Na asubuhi tumesema this is a tip of an iceberg, yaani tumegusa tu hiyo ncha mnaiona ni kielelezo cha mengine yaliyo chini ya maji. Kitu kikubwa tulichofanya sisi ni kudokumenti mambo haya ambayo tunayasema kiholela holela mitaani. Leo tuna document ya kuonyesha madhila yaliyofanyika katika uchaguzi mkuu 2020, mahali pa kuanzia kujenga hoja kitaaluma, kiofisi, kikazi, sio kuzungumza yakaishia tu Clubhouse au yakaishia Twitter au yakaishia tu kwenye story ndogo ndogo. Tuna document leo ambayo unaweza ukaenda nayo mahali popote duniani kuzungumzia madhila haya, na tumeipata baada ya jasho la muda mrefu sana la kukusanya hivyo vidogo na kuvi document. Hiyo moja. Pili, uchunguzi wetu umeanza rasmi Juni mwaka jana, lakini project hii ilianza wakati mwenda zake akiwa rais bado. Sasa hoja ya kwanza, tunataka kuchunguza kilichotokea. Tunaona mazingira tunayaona, lakini tunataka kuchunguza, tufanye documentation. Kwanza kupata mtu wa kwenda kudiriki kufanya hiki kitu, na yenyewe ilikuwa ni problem. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ni nani yuko tayari kuweka mguu wake mahali fulani ukatwe? Nani? Hilo la kwanza. Pili, wakati ndio tunakaribia sasa kuanza kwa namna ambayo tulipanga, Mwenyezi Mungu akafanya maamuzi yake mengine, mwenda zake akaondoka zake. Lakini kitu kimoja ambacho nimekiona na naomba tu mkitafiti na nyie wenyewe mkichunguze. Yaani pamoja na kwamba mwenda zake alishaondoka zake, hofu bado ni kubwa katika jamii ya Tanzania. Hawa watu tuliwapeleka kila mkoa kuchunguza. Yaani mtu anafika mbele ya source anayemjua alitendewa madhila fulani, anajulikana tu kwa sababu mambo mengi yalikuwa yalionekana kwenye mitandao fulani wakati ule wa uchaguzi. Unajua fulani aligombea mahali fulani, alifanyiwa hiki na hiki na hiki na hiki. Fulani huyo, ushirikiano ambao ungewasaidia kupata facts nyingine zaidi. Kwanza haamini huyu aliyekuja kumuuliza mambo haya, unayapeleka wapi? Kwa sababu gani? Matukio ya nyuma ya miaka 5 haya yaliyopoteza akina Ben Saanane, ama tukio yaliyopoteza akina Kanguye, ama tukio yaliyoleta risasi za Tundu Lissu, ama matukio yanayonifanya mimi nisemee mbali na nyumbani, bado yamegubika akili za Watanzania hata leo ninavyozungumza. Watu hawako huru kusema. Kwa hiyo hata hiki tulichokusanya tukakikamua kwa hao sources ni kwa jitihada tu, kwa sababu utafiti wenyewe ulifanywa na watu ambao wamezoea kwenda kuhojihoji watu na kujitambulisha kwa namna mbalimbali. Na sisi hatukutaka kufanya uchunguzi ambao ni mtu anajicamouflage. Tulitaka mtu aende anakwenda kufanya uchunguzi, anafata kanuni za kawaida za uchunguzi, anapata taarifa kihalali, anapata vielelezo kihalali. Kama ni mtu ali, of course vingine tulivikosa, watu waliwekwa polisi ndani wakaondolewa, hamna kielelezo popote, yani hakuna RB, hakuna chochote. Wengine hawakufunguliwa mashtaka, kwa hakuna any written document, lakini walau kuna mashahidi waliona, kuna watu walikuwepo, kuna maofisa wa serikali ambao hawataki kuonekana wala kutajwa, lakini wanaweza kudiverge information. Sasa how do you document that information? Ni changamoto kadhaa ambazo zilitupata. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba wakati tunajadili haya yaliyopo pamoja na udogo wake, ni kwamba kuwapata watu kufanya kazi hii haikuwa kazi nyepesi. Sidhani hata sisi tulio ukumbini ni nani tungemwomba ifanye hii ripoti angethubutu kwenda huko tulikopeleka watu. Lakini pili, watu wenyewe vyanzo vya taarifa vilikuwa vigumu kupatikana, pamoja na ukweli kwamba mwenda zake aliyesababisha haya alishaondoka zake, ameacha makandokando mengi sana, na hii hofu iliyojengwa ndani ya mioyo ya Watanzania itachukua muda mrefu sana kuondoka. Ningependa kutambua kwamba naona mabadiliko ya mbali ya mbali kwa dhamira ya rais mwenyewe, unayaona kwa mbali, lakini sio mabadiliko ya kimsingi. Leo anaweza akasema hiki, kesho akasema hiki, lakini walau unaona kuna binadamu ofisini. Leo ukikaa unaona kwamba kuna mtu yuko ofisini. By then it was just a monster sitting on the no. Sasa haya hayatoshi. Nimemsikia Mheshimiwa Rais May 3, May May 3rd, kwenye Press Freedom Day Arusha, ile kauli ya "scratch my back" alivyojiiweka pale bado inaonyesha kwamba mfumo tulionao unaendelea kutisha watu kuzungumza, kuonekana, kukusanyika, kufikiri, kuwa wazi, kuwa fair. Kwa hiyo ripoti hii imezinduliwa katika mazingira ambayo kwanza imefikiriwa, imeandaliwa, imetengenezwa katika mazingira ambayo mmeona hata uzinduzi wenyewe tumebishana sana tuizindulie wapi, Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, maana kulikuwa na hisia kwamba upepo umebadilika badilika kidogo, hebu twende. Sawa, lakini tunakwenda kumkuna huyu au tunakwenda kumfanyaje? Maana yeye anataka kukunwa. Hii ripoti ni ya kukuna mtu hii, na sisi shida yetu haikuwa kukuna mtu. Sasa tunaweza kuwapeleka pale vijana wa watu, kumbe tunafikiri hali imebadilika, tukawaacha kule. Hivi ninavyozungumza na nyie, nina taarifa tu za kawaida ambazo baadhi ya maofisa waandamizi wa serikali katika Wizara ya Habari wanaita waandishi mmoja mmoja, wahariri mmoja mmoja ofisini kuwaonya kimya kimya. Hayo hamtayaona yameandikwa mahali popote, hata ukiyatafiti hutayapata, hutayaona hata Twitter, kwa sababu wanaonywa kimya kimya, wasifanye hiki, wasifanye hiki, wasifanye kile. Kwa hiyo mnapoona media zetu zinakuwa rojorojo, si kwamba hawataki, kuna maonyo ya kimya kimya yanatoka. Kwa hiyo huku juu mnaweza kuwa mnaona kwamba kuna uhuru tu, magazeti yamefunguliwa, si mitandao inaandika, lakini spirit ya watawala bado ni ile ile, hawataki kusemwa, hawataki kukosolewa. Kwa katika mazingira haya tumeamua kuzindua ripoti hii online badala ya kwenda kuizindua physical. Waliokuwa physical walikuwa kwenye ofisi moja nje ya nchi Tanzania. Sasa unaona bado mazingira yenyewe ya ripoti yenyewe ni magumu. Kwa hiyo wakati tunajadili content ya ripoti, nilitaka tuone na hiyo spirit iliyozingira hiyo ripoti. Ni kweli nakubaliana na wajumbe waliotangulia kusema, akiwemo dada yangu Rose, content kuna mambo ambayo hayajaainishwa. Ni kweli hayo hayataainishwa kwenye ripoti hii kwa sababu hayapo, lakini walau tutajadili yaliyomo humu kwenye ripoti ambayo yanatusaidia kujenga mahali pa kuanzia kutafuta mengine. Wakati tuna appreciate jitihada za SK Media na Journalists for Justice, tutengeneze wengine wa kufanya kazi hiyo. Hii si wajibu wetu tu sisi peke yetu, ila tunaweza kuempower wengine kwa hiki kidogo tulichokifanya, kwamba walau tuna tool ya kufanyia kazi ambayo yeyote, hata sisi kama hatupo tena duniani, anaweza akafika mahali akasoma kitu akaanzia hapa akasema this thing was documented, haikuwa inasemwa semwa tu mitandaoni. Pili, nimesikia mtu anazungumzia uchunguzi, uchunguzi kama ni investigation, kama ni research, kama ni uchunguzi huu unaozungumza kwenye ripoti hii ni uchunguzi wa kukusanya matukio, uchunguzi wa kukusanya ushahidi, uchunguzi wa kukusanya documents ambazo zimetapakaa kote, lakini hakuna mtu amezikusanya kuziweka mahali fulani. Ngoja niwaambie, hata wanasiasa ambao hawa hawa wanasiasa wanagombea kila siku, wanaibiwa kura, wanapigwa, unafika mahali anakunyima documents ambazo wewe ungezitumia kudocument vitu vya kumtetea. Kwa hiyo hata hizi kuzipata ilikuwa ni kazi kweli kweli, lakini uchunguzi huu maana yake si ule uchunguzi wa kuibua yaliyofichika, kama mtu anakuuliza nani alimpiga risasi Tundu Lissu, hajawahi kutajwa, lakini tunawajua jua wengine walijitajataja bila kujua, lakini exactly nani amechunguza vile, hapana. Sasa huko siko tulikokwenda. Sisi tulitaka kufanya documentation, kuweka ushahidi na kuweka vielelezo vya yale ambayo yalitokea katika uchaguzi ule ambao kwa kweli si uchaguzi, ili kwa vielelezo hivi tujenge hoja mpya ya kutuzuia kurudia ujinga huu. Tuliogopa kuwa perfectionists, kwamba tukisema tuwe ma perfectionist, hii ripoti haitatoka kabisa, kwa sababu yapo mengi sana ya msingi ambayo hatukuyapata, na sisi hatukutaka kuandika hisia, tulitaka kuweka kile ambacho kimeonekana. Sasa ninasema haya mambo kwa ujumla wake kusudi na nyinyi mpate fursa ya kuipitia ripoti, sio ndefu sana, kurasa kwa kurasa, ili kuona walau mashujaa wachache waliojitokeza wakasema, mimi hili lilitokea hapa, nilikuwepo, huyu nilimuona, yule tulimzika pale, yule alikatwa kidole, yule alipigwa risasi. Hao watu hawakuwahi kutoka hadharani wakati wowote kuwekwa pamoja kusema. Ripoti yetu imewasaidia Kukusanyika kusema hicho kitu, kila mtu kwa staili yake, mkoa kwa mkoa. Na tumegundua kama hiki kidogo tumekipata kwa tabu hivi, je, isingekuwa tabu tungepata vya aina gani? Katika mikoa 25 tuliyochunguza, lengo lilikuwa kwenda nchi nzima, lakini tulishindwa kwa sababu ya mazingira hayo ninayokuambia. Kuwapata watu wa kufanya hiyo kazi ilikuwa kazi kweli kweli, lakini pia kuwapata watu wa ku reveal information ilikuwa. Kwa tukachagua mikoa ambayo iliweza kuendeka, ndio hiyo zimetajwa kwenye ripoti, mingine ikaachwa. Lakini katika ile 25, madhila haya ya kuuawa watu, kutekwa watu, kukatwa vidole, kuwekwa ndani ya polisi, yani kushtakiwa kiholela holela, kubanduliwa kwenye uchaguzi, yameonekana katika mikoa 17 katika 25. Katika kiwango hiki kidogo mnachokiona. Lakini sasa mkiamplify, kwa maana kwamba kama sio katika mazingira dhalili haya, hicho kikubwa kingekuwaje? Na ndio maana labda nisisitize kwa wale wanaojua, hii ripoti imeandikwa na waandishi wa habari, lakini hii sio story. Waandishi wa habari hatukuwatuma kwenda kuandika habari, na kwa kweli na yenyewe ilikuwa changamoto ya ziada. Hii imefanywa na vyombo vya habari ambayo sio kawaida yake na sio kazi yake. Sasa mwandishi wa habari anapokwenda kwenye field akiona kitu ambacho anafikiria ni news, anataka aripoti pale pale. Tulipata shida sana kuwazuia kuripoti hizo taarifa, kwa sababu anyway hakukuwa na mahali pa kuziripoti isipokuwa Sauti Kubwa, lakini na mimi ningeanza kuripoti wanachokipata na haribu uchunguzi wanaofanya. Kwa hiyo tulipata shida sana kumbadilisha mwandishi wa habari awe mchunguzi wa mambo kama hayo. Kwa hiyo na hii ni hatua ambayo tumewajengea waandishi wetu wa habari uwezo mpya wa kufanya kitu kingine nje ya newsroom na kikawa na impact kubwa kama hii ambayo mnaiona. Kwa hiyo haikuwa news story mliokuwa mnatarajia kuona news story katika andiko hili, mtuvumilie tu, ila lenyewe linaweza likazaa stories kulingana na uchambuzi utakaoendelea na yatakayotokea baada ya uzinduzi wa leo. Hapa ni mwanzo, yatajitokeza mengine na mengine na mengine. Huu ni msingi tu tumeujenga ili kwenda kupiga hatua ya pili. Dada Rosi anasema bado nadhani anataka kujua why Right the Wrongs. Ndio Kiingereza chetu tu cha kijijini ambacho tumeweza kuona kwamba kinaweza kufikisha ujumbe kwa kauli, kwa maneno machache sana, kwamba haya yote yaliyotokea, yote haya yaliyotokea, hivi tunyamaze tu, tuyaache tu, tuyavumilie tu, kama hakuna sauti inayonyanyuka kusema. Sasa sisi wengine tumeshaanzisha vyombo vinaitwa Sauti Kubwa. Sasa Sauti Kubwa nayo haisemi, hizo ndogo zitatokea wapi? Kwa hiyo tukasema tutumie fursa hii ya kuzindua ripoti yetu. Haya machache tuliyoyapata tuyaseme kwa sauti kubwa, lakini tusiseme tu kwa ajili ya kusema, tuambie wahusika hao ambao Yohana alikuwa anawataja, ambao tumetaja kwenye ripoti. Ripoti hii ni kwa ajili ya Watanzania wote, na ripoti hii tumeipeleka kwa kila unayemfahamu anatetea haki za binadamu katika dunia hii. Hiyo ripoti inakwenda ili tusipige kelele peke yetu. Tuliona huko nyuma hasara ya kuwa peke yetu tunazungumza Kiswahili chetu yanaishia hapo na manga. Hata matukio makubwa yanatokea, majirani hawajui. Kwa hiyo tunalia, tunauana, tunapigana, tunamalizana, hakuna anayejua. Lakini majirani walipoanza kuingilia, walipoanza kusikia kelele zetu, walipoanza kuelewa tunachokisoma, tunachokisema, wamepiga kelele. Sasa tunataka na ripoti hii na yenyewe iendelee kuongeza kishindo cha kelele ambazo zimekuwa zinapigwa huko nyuma dhidi ya madhila kama haya ambayo tukinyamaza, tukifikiri kwamba kwa sababu Magufuli ameondoka yataisha, yataongezeka maradufu, kwa sababu hawa wa sasa hawana kishindo hicho. Hawa wa sasa si wakatili wa namna hiyo, lakini watawala wote duniani ukatili ni sehemu ya element ya utawala wao, ndio maana inabidi wadhibitiwe. Kwa hiyo tumeamua tuwaambie wenyewe watawala. Tunaanza na rais huyu aliye madarakani ambaye ameingia kwa mfumo huu huu unaoonyeshwa na ripoti, hata kama yeye hakuwa anagombea moja kwa moja, lakini asingekuwa hapo alipo kama si uchaguzi huu unaoonyeshwa kwenye ripoti hii. Na nimemsikia yeye mara kwa mara. Juzi alienda Marekani akazungumza na Watanzania walishio kule, akasema mimi nina strategy ya R4. R ya kwanza ni reconciliation. R ya pili ni resilience. R ya tatu ni reforms. R ya nne ni rebuilding of the nation.
Ukisikiliza hayo maneno manne ndani ya kichwa chako utaona kwamba huyu mtu kumbe alikuwa anaishi maisha ya dhiki kama sisi ndani ya mfumo aliyokuwa anashiriki kutawala, kwa sababu there is nothing to reform kama huoni kwamba kuna kitu kimeharibika. Eh? Hakuna sababu ya kuzungumzia rebuilding of the nation kama taifa liko imara, limesimama, halina shida. Na anazungumzia rebuilding, sio building, rebuilding, yani kwamba inabidi tubomoe tujenge upya. Unaona, anazungumzia resilience, hiyo bado inahitaji maelezo kidogo, huo ustahimilivu wa nini? Eh? Tustahimili nini kinachokuja hicho ambacho tunapaswa kukipitia? Sijaelewa vizuri, lakini alitaja mwenyewe. Lakini kuna hili la reconciliation. Reconciliation sasa hivi imekuwa ni neno tamu, linazungumzwa kila sehemu. Na ni kwa nini? Tumepitia katika mazingira magumu sana, tumepigika sana. Sisi tuko hai leo kwa bahati tu, sio kwamba tuna haki kuliko waliotutangulia. Sasa tuliobaki sisi tunafikiri tukiendelea kuzozana na kupigana na kuumizana tutaua wengi zaidi. Kwa hiyo basi watokee wenye busara miongoni mwetu waseme, hebu tukae tuanzie hapa hapa tuzungumze. Sasa reconciliation hiyo ninayoiona tuione kwa vitendo, na najua haiwezi ikawa kitu cha siku moja, ni process. Lakini sasa sisi kwa ripoti hii, wakati tunaimalizia, hako ka spirit tumekaona kwamba tukasisitize tuwataski hawa watu watuthibitishie kama kweli wanataka reconciliation ama ni cosmetic moves tu za kisiasa. Kwa hiyo Righting the Wrongs ni kwamba tunataka haya yaliyoharibika yasirudiwe, lakini kabla hayajarudiwa yasahihishwe kwanza, na wakati wa kuyasahihisha ndio wakati wa kuyamulika na kuyataja. Yapo mengi kuliko haya tuliyotaja, lakini hiki ni chanzo tu, ni mwanzo wa kile kikubwa kitakachokuja, kitakachochochewa na mijadala yetu na uchambuzi utakaotokana na ripoti yetu. Nimeona tu kwanza niseme hayo ili kama itajitokeza mengine tuendelee kuzungumza, lakini niwaombe, ripoti yetu sio ndefu sana, ni fupi, inazungumzia yale yale tuliyozungumza kwa muda mrefu, lakini in a more professional way, yakiwa mahali pamoja. A tip of an iceberg, lakini inayoonyesha tatizo kubwa tunalopaswa kulikabili. Halijaisha bado. Asanteni sana.